Yes, in case ulikuwa haufahamu ni kwamba this is crazy. But it is what it is. Unaambiwa kwamba mabantu wasanii kutoka nchini Tanzania ambao wamefanya vizuri sana na wanaendelea kufanya vizuri sana kwenye industry ya Bongo Flava, unaambiwa kwamba hawajawahi kufanya collab na msanii yoyote wa kike kutoka ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania. Oh my God, this is crazy. Yaani unaambiwa toka wameanza mziki hawajawahi kuwa na msanii wa kike kwenye ngoma yoyote ambayo wamefanya, sio kushirikisha wala kushirikishwa. This is very crazy. So wasanii wote ambao wamewashirikisha kwenye ngoma zao wamekuwa ni wasanii wa kiume, na actually wamewahi kufanya kazi na Young Lunya, wamewahi kufanya kazi na Whozu, wamewahi kufanya kazi na Harmonize, wamewahi kufanya kazi na Marioo, wamewahi kufanya kazi na Moni Central Zone, lakini pia wamewahi kufanya kazi na Baddest 47. So this is weird, lakini sijajua ni kwa nini kinini kimetokea, ila hii update actually naweza nikakupromise kwamba tutatafuta na tuwaulize kwamba nini kitu gani ambacho kimetokea miaka yote kwenye game, lakini mpaka siku ya leo hawajawahi kuweza kufanya kolabo yoyote na msanii wa kike. Ni kwa nini? Je, ni kwamba wasanii wa kike wanawavimbia? Je, wanaona jao kufanya kazi na wasanii wa kike? Je, ni kwamba wanaona hamna msanii yote wa kike nchini Tanzania ambaye wanaweza kumshirikisha kwenye nyimbo yao au kwenye kolabo yao? Ni nini ambacho kinaendelea? So tutatafuta mabantu na itabidi wazungumze ili hapa. Lakini wewe kama shabiki wa wasanii hawa, wewe una kitu gani ambacho unaweza ukasema? Shusha comment yako kupitia PMTVTZ on Instagram, niambie wewe unaonaje? What's up? Ni nini shida? Hii hapa ni E-Updates kupitia PMTV. Mimi naitwa Suzy Ki Story Babe. Until tomorrow, thank you guys so very much.